Leo kama diwani wa kata ya Wazo nimekuwa kwenye operation ya usafi maeneo ya Tegeta, mtaa wa Wazo, kwenye kata yetu ya Wazo, kukagua hali ya usafi kwa ujumla na kuhimiza wananchi kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira yao na mambo yote yanakuwa safi katika maeneo mbalimbali wanaofanya biashara. Hali imekwenda vizuri na tumeendelea kukagua na kuhimiza usafi ili kuepukana na magonjwa ambayo yanatokana na uchafu. Niendelee tu kuwaomba Wanatanzania na wananchi wote wa kata ya Wazo kuendelea kuhimiza masuala mazima ya usafi. Kila mmoja kwenye eneo lake ahakikishe ya kwamba ana dustbin au eneo maalum la kuhifadhia uchafu. Tutaendelea kufanya ukaguzi huo na tumejipanga kwa kweli kwa vikundi ambavyo tumevipata ndani ya kata ya Wazo vya uzoaji wa taka. Tumejipanga kuhakikisha ya kwamba vinafanya kazi hii vizuri sana na kuiweka kata yetu ya Wazo kuwa safi. Niombe kuanzia ngazi za familia, kwenye maeneo ya biashara, kila mmoja awe na maeneo au chombo maalum cha kuhifadhia taka. Na sisi kama viongozi tutahakikisha kwamba kila mara, kila wiki gari la kuzoa taka linapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote yanakuwa masafi. Na kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake kuhakikisha ya kwamba tunalinda na kusimamia maeneo yote yawe safi. Mwananchi yote atakayemwona mwenzake anatupa uchafu kwenye mito, anatupa uchafu kwenye mitaro ya barabara, anatupa uchafu kwenye barabara zetu, huyu anatakiwa kukamatwa na kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tutoe ushirikiano kwenye swala la usafi. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tumekagua kwenye machinjio yaliyoko Wazo, tumeona mapungufu yaliyoko pale, na kwa kweli hatua za kisheria zitachukuliwa. Mtu yoyote yule anayetiririsha maji machafu kwenda kumwaga mto Tegeta haikubaliki. Tumekagua pia maeneo ya mtu anayefanya machinjio bubu ya kuchinja mbuzi bila kuwa na vibali na wala ukaguzi wa afya na ubora wa mbuzi hao. Kwa hiyo tuendelee na hizo operations za kushtukiza mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba tunaiacha kata ya Wazo katika hali ya usafi, lakini pia kwa usalama wa vyakula pamoja na mazingira kwa ujumla yanakuwa safi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Wazo kuendelea kutoa ushirikiano kwa wakandarasi tulionao wa uzoaji wa taka, kwa kamati zetu za mazingira za afya na mazingira za mitaa yetu na kata, ili mazingira na maeneo tunayoishi yaendelee kuwa safi na salama. Usalama wetu na afya zetu na maisha yetu yanategemea na usafi wa mazingira tunaokuwa nao. Ukichafua mazingira ni sawasawa unajua we mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa maeneo yake. Kwenye biashara yako unapofanyia biashara safisha. Kwenye nyumba yako safisha na hifadhi sehemu nzuri ili wakandarasi na watu wanaozoa taka wanapopita waweze kuzoa. Tusaidieni kutoa taarifa za siri zilizopo. Wale wote wanaotirisha maji machafu kwenda kwenye mitaro, kwenda barabarani, kwenda kwenye mito, tupeni taarifa ili tuweze kuwashughulikia. Wale wote wanaotupa uchafu usiku, tupeni taarifa. Na mkakati tunaokuja nao, tutahakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na dustbin, sehemu maalum ya kuhifadhi taka, kila mwananchi, ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti wale watu ambao wanatupa taka ovyo. Na tutakuwa tunakagua na risiti za kuonyesha kwamba unalipia ukusanyaji wa taka. Ni mwananchi, una duka, una kaya, una biashara mbalimbali, tutakuwa tunakagua risiti ambazo unalipia taka ili kudhibiti wale wote ambao wanazalisha taka alafu hawataki kuwajibika utunzaji wa zile taka na kugharamia uzoaji wa zile taka. Mwisho wa siku wanakwenda kuchafua mazingira yetu na kuyafanya maeneo tunayoishi yasiyo salama. Tunataka tuepuke kabisa milipuko ya magonjwa yanayosababishwa na uchafu. Milipuko ya magonjwa kama kipindupindu na magonjwa mengine yanayoambatana na uchafu ni aibu. Kwenye kata ya Wazo tumekataa jambo hilo. Tunataka tupambane kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni masafi muda wote. Asanteni sana. Mwenyekiti, katibu, mna uongozi?
Nauliza jibuni.
Viongozi wapo.
Wako wapi viongozi?
Uongozi ulikuwepo, lakini kwa sasa umeshasambaratika. Kwa hiyo tulikuwa tuna mpango wa kuchagua viongozi wengine wapya.
Maelekezo nayo hapa la kwanza, leo ufanyike uchaguzi. Tupate viongozi leo. Sawa? Na tupate hayo majina. Wakishapatikana viongozi, katibu, mwenyekiti, chumwe kazi na mnavyojuana, taarifa zifike kwa mwenyekiti. Utaratibu wa kutupa takataka kule haupo tena. Sawa?
Ndio.
Au viongozi tutakaa nao, mtapewa utaratibu. Litakuwa linakuja gari kuchukua huo uchafu hapo. Na vijana, mwenyekiti wa kikundi cha vijana wanaosimamia uzoaji wa utaka sasa hivi ni hawa hapa. Kwa hiyo mkishapata viongozi kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtapata namba zenu, mtaratibiwa. Kila mmoja atakuwa anachangia shilingi ngapi, iwe kwa siku, iwe kwa mwezi, iwe kwa wiki. Mtaweka utaratibu nyinyi wenyewe, mtakubaliana kutokana na kiwango kinachozalishwa. Ni marufuku kuchoma tena pale wala kutupa tena usiku. Yakusanywe sehemu maalum, hilo gari itakuja tena, inakuja kuanzia leo, watafika mpaka huko. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ninyi mfanye, mchague viongozi wenu leo, tuanze utaratibu mapema Ili kwa ajili ya usafi. Lakini nyinyi ndio mtakuwa walinzi. Unaona lile eneo pale limekuwa dampo pale. Lile eneo limekuwa dampo. Inatakiwa tulifanyie usafi leo mimi na nyie. Gari likija lipitie hiki kipande kiwe kisafi kuanzia pale juu. Tumeelewana jamani? Si tumeelewana? Tushirikiane mimi na nyie tufanye usafi pale, gari lipite na uchafu wote ulioko hapo uchukuliwe. Na ni marufuku kutupa uchafu. Mchague viongozi wenu, kila mmoja atalipia kwa namna ambavyo mtakubaliana. Uchafu unachukuliwa, gari itakuwa linakuja linachomba uchafu. Kuchoma vile hapana tena. Na mtakuwa mnapewa risiti maalum ya tozo zote ambazo mtakuwa mnatoa. Kama ni kwa kikundi kizima, na tunasema muwe na uongozi wenu, tuwasimamie ili mazingira yawe masafi. Hatuwezi kubali mambo ya uchafu uchafu hivi yanakuwa hivi, haiwezekani. Hii ni aibu kubwa hata kwetu sisi viongozi. Uchafu, mafagio mnayo ya usafi? Mtanunua. Msaidi kwa ajili ya usafi, alafu tushirikiane tu tunafanyaje. Mwenyekiti ameshaandika majina yenu? Wewe tena ndio mtu mzima hapa. Utawaratibu hawa, mkae vizuri, mfanye uchaguzi. Tena wangekuchagua wewe ndio mtu mzima, hata unakuwa mwenyekiti. Unajua namna ya kuwa mobilize hao. Alafu inakuwa rahisi hata kwa mwenyekiti hapa. Tunajua tunayewasiliana kiongozi wao ni huyu. Taka zimejaa unapiga simu. Bwana, taka zimejaa ndio mchukue. Ndivyo wanavyofanya hata wengine kule kwenye masoko mengine. Sawa eh? Msitupe kule wala kuchoma kule. Ninyi mnapiga simu, taka zimejaa, gari inakuja linachukua. Tumeelewana eh?